Ikiwa haujaolewa na haujawahi kufikishwa kileleni toka umeanza kufanya mapenzi, jitahidi kabla hujaingia katika ndoa unatafuta fundi ambaye atakufanyia mambo haya matano wakati mnapokuwa mnafanya mapenzi ili uweze kuepuka kuchepuka unapokuwa katika ndoa. Ni muhimu sana kutambua kwamba wanawake wengi ambao wametoka katika mahusiano ambayo walikuwa hawafikishwi kileleni, wanapoingia katika ndoa huwa kwa kawaida hawawezi kufikisha kileleni, hali ambayo hujikuta wanakuwa ni malaya wa kupitiliza. Yaani unakuta anatoka na Frenki, anatoka na Isaac, anatoka na nani, anatoka na nani. Hii ni kwa sababu ya kuwa anahitaji kuweza kufikishwa kileleni, hali ambayo inaweza kapelekea akaweza au mumeo akaweza kumfumania. Kwa hiyo kabla ya kuingia katika ndoa, unatakiwa uweze kujitahidi sana uweze kupata fundi ambaye ataweza kufanya mambo haya matano ambayo yatapelekea wewe uweze kufika kileleni. Na ni muhimu sana kutambua kwamba mwanamke yeyote ambaye huwa anafika kileleni, hata kama ataingia katika ndoa na mwanaume ambaye sio mzuri kitandani, ni kwamba kwa kawaida atakuwa anafikishwa kileleni mara chache chache sana, kwa sababu mwili wake umeshazoea kuweza kufikishwa kileleni. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba jitahidi sana unatafuta fundi ambaye atakufanyia mambo haya matano wakati unapokuwa unafanya faragha ambayo itakusaidia kuweza kufika kileleni. Jambo la kwanza ni kwamba tafuta fundi ambaye ataweza kusugua kiarage chako. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo litakusaidia wewe mwenyewe mwanamke uweze kufika kileleni kutokana na huyo fundi ambavyo atakuwa anasugua kiarage chako. Na pia jambo lingine, jitahidi tafuta fundi ambaye ataweza kukunyonya kitumbua. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo litakusaidia sana uweze kufika kileleni kutokana na kutoka na fundi. Na pia jambo lingine, jitahidi sana kutafuta fundi ambaye atakuweka katika staili ambazo ni jinsi, yani zitakufaa kwa jinsi wewe ulivyo, kwa maana kuna staili ambazo zinafaa wanawake wembamba, kuna staili ambazo zinafaa wanawake wanene, na pia kuna staili ambazo zinafaa kwa wote, yani haijalishi mwanamke mnene, haijalishi mwanamke mwembamba. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba hakikisha unatafuta fundi ambaye anajua namna ya kuweza kumweka katika staili tofauti tofauti mwanamke kwa jinsi alivyo. Na pia jambo lingine ni kwamba tafuta fundi ambaye anajua namna ya kumwandaa mwanamke, yaani sio wale wanaume ambao wanapapasa kana kwamba wanagombana. Hapana, jitahidi unatafuta fundi ambaye anajua namna ya kuweza kumpapasa mwanamke. Na pia jitahidi unatafuta fundi ambaye ana mahaba anapokuwa anafanya faragha na mwanamke. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo litaweza kusaidia kuweza kufikishwa kileleni, hali ambayo itapelekea hata kama utaingia katika ndoa usiwe mchepukaji katika hiyo ndoa. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Kumbuka pia kama upo nje Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Na kama wewe unahitaji kuweza kumpata mtu sahihi kuingia katika mahusiano au kuingia katika ndoa, jitahidi unapata kitabu ambacho ninakiuza, ni cheki WhatsApp. Kumbuka pia unaweza kupata kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha. Asante na karibu. Naitwa Isaac Kanyankole.